Kisha kiongozi wa sifa, karibu.
Yesu asifiwe. Tunamshukuru tena Mungu wetu kwa kutuwezesha kufika nyumbani mwake jioni hii ya leo. Naomba ufunike macho nikaombe tena kwa ajili ya ibada ya sifa. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru tena kwa wakati mzuri ambao umetujalia kuwepo nyumbani mwako jioni hii ya jua kupunga. Tazama Bwana Yesu, tumekusanyika tena mahali hapa kwa ajili ya kulisifu na kuliinua jina lako. Ni wakati tena tunakwenda kuanza ibada hii ya sifa. Tunakualika Mungu wetu ukae pamoja nasi ukituongoza na kutuwezesha, nami ukanitumie kama jinsi upendavyo Mfalme. Ni kupitia jina la Yesu Kristo nikiomba na kushukuru, amen. Amina. Tutaimba tenzi namba 41 na baada ya tenzi kwaya ya Ebeneza wataimba wimbo mmoja. Naomba tusimame tukashirikiane kuimba tenzi namba 41 kwa tuni ya kanda ya kati.
Yesu, Yesu
Yesu aliniita njoo, raha iko kwangu, kichwa chako ukilaze kifuani mwangu, kifuani mwangu, kifuani mwangu, kifuani mwangu, kifuani mwangu.
raha kichwa Yesu kifuani mwangu, kifuani mwangu, kifuani mwangu, kifuani mwangu, nili
Nilikwenda kwake mara sana, nilichoka,
sana nika
Lakini hawajaweza. Mimi na wewe ni nani mbele zake? Inua mikono yako juu tukamwabudu Mungu wetu. Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, hatuna mwingine tena ila ni wewe, hatuna mwingine ila ni wewe maishani mwetu. Ni wewe Karibu shemasi uweze kuendelea.
Haleluya, wana wa Mungu. Ni wakati mwingine wa matoleo. Andaa sadaka yako, tumtolee Mungu wetu anayetupenda. Karibu kwa matoleo. Yesu alitembea juu ya maji, hakuna kuzama. Alitembea juu ya maji, hakuna kuzama. Alitembea juu ya maji pasipo kuzama. Ya. Asante fundi mtambo, asante kwa uimbaji wote uliopita. Kwa kweli, kiukweli tumebarikiwa. Jina la Yesu lihimidiwe. Karibu mzee wa zamu, unaendelea mahali hapa.
Haleluya. Tumshangilie Mungu kwa makofi tena. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Haleluya. Karibishe Neema Anodi ana sadaka yake ya shukrani. Karibu.
Haleluya kanisa. Nawasalimu katika jina la Yesu. Mimi nina kila sababu za kumshukuru Mungu. Mungu amekuwa mwaminifu na ni muweza wa yote. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuwa nikipitia kwenye kipindi kigumu tangia mwezi wa 10 mwaka jana, Mungu akiwa ananionyesha mambo katika ulimwengu wa roho, lakini mimi nikiwa namsihi Mungu, naomba unisaidie katika mambo haya. Mambo yalikuwa mazito, bila neema ya Mungu nisingeweza. Muda mwingine nafikia hatua ya kama vile nataka kuchoka, namwambia Mungu nakushukuru kwa hili, lakini ulinijulisha. Namkumbusha Mungu nakushukuru, ulinijulisha jambo hili, na kuomba wewe mwenyewe ndio usimame unitetee. Mungu amekuwa mwaminifu, nikawa namlilia katika kumuomba yeye, maana Mungu anasema tuombe bila kukoma. Mungu akawa ananitia nguvu, naomba. Mambo mengi yaliyokuwa ni magumu kwangu, lakini namshukuru Mungu ameweza kunijibu moja baada ya jingine. Naamini hata na mengine katika hayo yote aliyokuwa ananifunulia, ananionyesha, na mengine anaenda kunitendea. Nina kidogo cha kumshukuru Mungu, maana ni kwa uweza wake na uaminifu wake. Mimi sina lingine la kuongezea zaidi ya hapo.
Barikiwe. Haleluya. Niulize kama kuna mtu ana ushuhuda jioni ya leo. Haleluya. Kwa ukimya unaona hamna. Karibisha baba yetu mchungaji.
Bwana asifiwe, watu wa Mungu. Habari za muda tena tuliopita. Tunashukuru Mungu ametupa nafasi. Tumerudi tena jioni. Naona wazee wetu wapo, mashemasi wengine mpungua wapo, wapendwa wengine wanakwaya wapo hapo, na watu wengine. Wanakwaya, baada ya ibada msitoke jamani. Si mnakumbuka tuliagana kitu fulani eti? Wanakwaya zote.
Hilo nafikiri tuendelee. Bwana asifiwe sana. Tuendelee na neno la Mungu, maana wamekaribisha kama mtu ana ushuhuda, hajatokea mwenye ushuhuda. Lakini kabla tujaendelea, tumruhusu mama mchungaji wetu aombe kwa sadaka zetu na kipindi cha neno tena. Karibu.
Funike macho niombe. Baba yetu, Mungu wetu uliye mwema, mfalme wa mbingu na nchi, tunazo shukurani nyingi mbele ya kiti chako cha enzi, maana umetupa tena kibali tuwepo hemani mwako wakati na saa hii Kristo. Tangu tumeingia mahali hapa, umekuwa katikati yetu, umetuhudumia Mungu wetu uliye mkuu, mfalme wa pekee. Tazama tena watumwa na wajoli wako hawajaingia mikono mitupu hemani mwako, wameenda kunyosha mikono yao kwa ajili ya kutolea sadaka ya ibada mbele za uso wako mfalme, wakikamilisha ibada jioni hii ya leo. Wengine wameleta zaka, mfalme wa mbingu na nchi. Ninaomba mfalme wa pekee, endelea kujidhihirisha juu ya maisha yao. Bwana wa mbingu na nchi, ukajifunue katikati yao, mfalme wa pekee. Baraka zako zikaambatane pamoja na kila mmoja, mfalme wa mbingu na nchi. Usimwache yeyote wala kumpungukia. Naamini Kristo utaendelea kujidhihirisha, Baba yetu uliye mwema, maana wewe hubariki na kuinua, mfalme wa mbingu na nchi. Tazama muda na saa, Kristo, ni muda mzuri wa kwenda kula na kunywa mezani pako, nasi tuko tayari, tumeketi mahali hapa Bwana, tuko tayari kusikia kutoka kwako, kinena kupitia kinywa cha mtumishi wako, nasi Bwana kusudia kunena nasi jioni hii ya leo. Tunajikabidhi mikononi mwako, ukatuhudumie Bwana, ukatulishe mfalme wa mbingu na nchi. Watumwa na wajoli wote na wakabidhi mikononi mwako. Endelea kunena nasi mfalme wa pekee, kupitia damu ya Yesu nikiomba na kushukuru, amina.
Amen. Bwana asifiwe. Basi ngoja tuendelee ndugu zanguni, tuende katika kitabu cha Danieli sura ya 3. Tuende katika jioni hii tutafakari maneno ya Mungu kwenye Biblia na tutapata mambo muhimu ya kutusaidia. Tunakwenda fungua Biblia yako sehemu ya kitabu cha Danieli sura ya ile sura ya ngapi? Nilisema ya 3. Danieli sura ya 3. Hii sura ya 3, pacha ya sura kama hiyo ni Ufunuo sura ya 13. Kwa pamoja wapendwa katika Yesu. Sawa. Ufunuo sura Danieli sura ya 3, habari zake ndio zinakwenda pamoja na Ufunuo sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka 18. Kwa tunapopitia sura ya Danieli 3, basi moja kwa moja ujue pacha ya sura hiyo nyenzake ni Ufunuo sura ya 13. Bwana asifiwe. Kichwa cha mafundisho yetu kama unafahamu, tulisema sura ya kwanza mpaka ya 6 tutakuwa tunaona historia, si ndio? Usahau, lakini leo unaweza kuandika Nebukadreza aagiza watu wote kuabudu sanamu ya dhahabu. Kwenye kichwa pale, Nebukadreza aagiza watu wote kuabudu sanamu ya dhahabu. Danieli 3 mstari wa kwanza hadi wa 30. Hapo utaona agizo alilotoa mfalme mmoja aliyewahi kuishi duniani, Nebukadreza. Na Mungu alisema abudiwe yeye, lakini yeye kipindi cha utawala wake kwa kiburi akatengeneza sanamu ya dhahabu. Hebu sema ya dhahabu. Sanamu ya nini? Ya dhahabu. Akatengeneza na akatoa agizo watu wote waabudu sanamu hiyo. Danieli 3:1 hadi 30, si ndio? Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunapokumbuka sasa, kwa sababu tunaendelea, ni vizuri kurejea nyuma. Tuna Kwenye utangulizi jioni hii tunasema hivi, hapa napo panatupa historia, kwenye mabano ushuhuda. Kibiblia tukisema tu historia basi unaweka ushuhuda. Panatupa historia kwenye mabano ushuhuda ya mambo yaliyowapata rafiki zake Danieli. Leo hatuzungumzi Danieli yeye, leo Danieli hayupo. Leo tutazungumza wenzake wale. Mambo yaliyowapata rafiki zake Danieli ni shuhuda, ni historia inaonyesha mambo yaliyowapata rafiki zake Danieli. Tunakumbuka ile nyingine tulijifunza tukasema Danieli walikuwa wameambiwa tafsiri, wamwambie mfalme ndoto ni nini, halafu na tafsiri yake, si ndio? Danieli alitumia njia gani? Aliomba. Na alipoomba Mungu alimletea majibu kwa njia gani? Wakati gani? Katika ndoto. Leo hapa tunapoangalia sura 3, Danieli hayupo. Wanatamkwa wengine wale watatu wenzake. Kwa hiyo tunapata ushuhuda ilikuwaje, na hapo kupitia hapo tunapata mafundisho gani pia. Kwa hiyo naomba tuendelee, tusome mstari wa kwanza na wa pili, sanamu na uzinduzi wake. Mstari wa kwanza na wa pili, sanamu na uzinduzi wake. Sanamu imetengenezwa na mfalme, ilibidi izinduliwe. Hebu tu wasomaji sasa wetu wale wanaosoma kwa haraka, twende tukimbie. Sanamu na uzinduzi wake. Oh, na mtu anasoma.
Danieli sura ya 3 mstari wa kwanza.
Sawa.
Nebukadneza mfalme alifanya sanamu.
Baadaye uhamia hapa mbele. Soma.
Nebukadneza mfalme alifanya sanamu ya dhahabu ambayo urefu wake ulikuwa ni dhiraa 60 na upana wake dhiraa 6, akaisimamisha katika uwanda wa Dura katika wilaya ya Babeli.
Mstari wa pili.
Ndipo Nebukadneza akatuma watu kuwakusanya maamiri na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote, ili wahudhurie wakati wa kuizindua ile sanamu Mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu, Biblia inatuambia mfalme huyu kwa kiburi aliamua kutengeneza sanamu, alafu akaweka na siku ya uzinduzi. Kuzindua ni kuweka wazi, si ndio? Au kuibariki labda tuseme, au kusema ianze kufanya kazi. Kwa hiyo hapo tu panaeleza sanamu na uzinduzi. Lakini mstari wa 3, uzinduzi ulihudhuriwa na wakuu mbalimbali. Soma mstari wa 3. Mstari wa 3, uzinduzi ulihudhuriwa na wakuu mbalimbali. Kama ilivyo kawaida hata leo, mstari wa 3 unatueleza kwamba ule uzinduzi wa hiyo sanamu hawakualikwa tu watu labda wa chini, walialikwa watu wenye nafasi zao.
Mstari wa 3. Ndipo maamiri na manaibu
Walikuwepo maamiri, walikuwepo manaibu
na maliwali na makadhi,
maliwali, makazi, mahakimu wao, wajaji, watunza hazina wa katika utawala wake,
na watunza hazina, na mawaziri na mawakili,
mawaziri walikuwepo kama unavyoona, na mawakili, wanasheria
na wakuu wa wilaya zote
na wakuu wanaotawala wilaya zote walialikwa pale.
wakakusanyika ili kuizindua ile sanamu Mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Jaribu kufikiria, hii si serikali. Hii ni serikali. Unaona jinsi inavyojieleza. Jaribu kufikiri wewe pia leo kuna mafundisho utapata hapa. Sehemu anapokusanyika, kwanza tu sehemu akikusanyika waziri mmoja au sehemu akikusanyika mkuu wa wilaya, sehemu sasa hapa wakuu wa wilaya wote.
Mawakili, wanasheria, ukitaka kuwaona wewe hawa, tembelea pale mahakama jumuishi kuu pale, utakuta na chumba chao kikubwa, wamejaa wote suti na vile vitai vyao hivi, mawakili, wanasheria. Ukiingia kwenye room humo unakuta majaji wanatisha, kuingia kwake huko huwezi kusogeza miguu ovyo ovyo wala huwezi kuhoji. Alafu nje huko kuna maskari unavyoingia ndani, nje umeacha maskari umetulia na bunduki zao. Walialikwa wote hao ili kusudi waende wazindue sanamu. Sanamu hii ilikuwa imetengenezwa na mfalme Nebukadnezar. Alitoa maelekezo kwamba sasa sanamu nani, agizo la kuabudu nini sanamu, na asiabudu adhabu ni tanuru ya moto inayowaka. Umeona eh? Biblia ndio inavyotuambia. Unajua hiki kitabu tunapojifunza kita mwisho kinakupa wewe kusimama imara katika imani. Nani amefika asome mistari hiyo cha?
Mstari wa 4 hadi wa 7. Ndipo mpiga mbiu akapiga kelele akisema, enyi watu wa kabila zote na taifa na lugha, mmeamriwa hivi: wakati mtakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zumari na namna zote za ngoma, lazima kuanguka na kuiabudu sanamu ya dhahabu mfalme Nebukadneza aliyosimamisha.
Sawa.
Na kila mtu asiyeanguka na kuabudu atatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru ya moto uwakao. Basi wakati huo watu wa kabila zote waliposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zumari na namna zote za ngoma, watu wote na mataifa na lugha wakaanguka wakaiabudu ile sanamu mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha.
Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanatupa ushuhuda kwamba ikawekwa taratibu, amri na maagizo kwamba mtakaposikia zumari, sijui vyombo, filimbi, ngoma, mkisikia popote, watu wa kabila zote mnapaswa kuanguka. Maanake kuanguka ni hivi, unasema kuanguka na kusujudu. Kusujudu siku hizi unaendelea kumsujudu Mungu kule nyumbani. Nauliza ninyi watu wa Mungu, tunaendelea kumsujudu Mungu? Kumsujudia Mungu. Anasema, wakasema na sisi tunataka kwenda kumsujudia Mungu. Anapaswa kusujudiwa. Amen. Kusujudiwa ni kufanyeje? Ni kitendo gani? Hebu twende polepole. Kumsujudu Mungu ni kufanyaje? Jamani, nyinyi wote hata hamna anayekumbuka hapa. Asante sana mzee. Karibu. Ni kufanyaje?
Kusujudu tuseme ni kuonyesha unyenyekevu uliopitiliza mbele ya jambo fulani au kitu fulani.
Sawa. Kuonyesha unyenyekevu. Unyenyekevu sawa kabisa. Je, mmoja hapa hawezi akatuonyesha mfano kama mtu anasujudu anafanyaje? Karibu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Lazima kusujudu.
Nijaribu kidogo, yani maana yake ni kwa kuinama hivi ndio kusujudu, yani unaposujudu unanyenyekea ukiwa unatoa ishara ya kuinama.
Imetosha mpaka hapo? Bado? Javisi amesema bado na nini, nimesikia mkwambia chini chini. Javisi aseme hapa. Javisi anataka kusema. Huko ndo kusujudu, pige makofi. Jamani, mshangilie mzee mpaka amepiga magoti, nyewe unapiga kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio ufanyaje? Kusujudu. Kuinama hivi ni sawa. Unaweza kusimama hivi unaonyesha unyenyekevu sawa. Unaweza kuinama unaonyesha unyenyekevu. Lakini tukifika unyenyekevu unaonyesha kwa kusujudu ni kama alivyofanya mzee nani? James. Si unaona watu wanasujudia hivi, hujawahi kusikia watu wengine wamejipanga mstari wanasujudia? Wewe tu ndio umeacha, mwambie mwenzako kwa nini umeacha? Bwana asifiwe sana. Yaani ibada yote mtu anaweza akaingia hapa akaabudu wala asisujudu. Ni macho macho tu. Tena sasa wanijua vema Bwana, wanijua vema Bwana, niko mbele zako. Najua.
Haki yenu usipozidi wale ndugu. Bwana asifiwe sana. Umeshaelewa hapo? Nenda katembelee uone. Nenda katembelee uone jinsi wanavyofanya. Hivi umeelewa mpaka hapa hujaelewa? Wewe mpaka uambiwe kimoja baada ya kingine. Kingine unajiongeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeelewa ninachozungumza hapa? Nenda katembelee ufanyaje? Uone watu wanavyosujudu. Sasa hawa ilibidi wasujudu, amri ikasema tunataka watu waanguke. Maana yake yani alikuwa amesimama tuone amekaa, amepiga magoti. Haijatosha, asujudu mbele ya sanamu ya mfalme. Ilikuwa na kama mtu atafanya kitendo hicho, kufa na afe katika tanuru linalowaka moto mkali. Hivi wewe unajifunza nini hapo? Kwa nini mtu akatae kusujudu afu aingizwe kwenye moto? Basi kusujudu kuna maana kubwa. Amen. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kusujudu kuna siri kubwa sana eti. Asingeweka hiyo mfalme, asingeweka kwamba kama usujudu unakufa. Kwa hiyo ina maana kusujudu ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo wakatangaziwa hivyo, watu wakaanza kuanguka na sujudu. Hata sasa kuna watu wanasujudu visivyo Mungu. Kunayo habari hiyo? Eh? Watu wanasujudu visivyo Mungu. Sijui wewe sasa. Yaani hivi pamoja na kuokoka kwako, wewe unafanyaje? Sasa tuendelee mbele. Bwana asifiwe sana. Mstari wa 18 na wa 10 na no, mstari wa 8 hadi wa 13, mashtaka ya Wakalidayo juu ya Wayahudi, au juu ya rafiki zake Danieli. Mashtaka ya Wakalidayo juu zake Danieli. Ule mstari ukizungumza, ukiusoma ile mistari, unaona mashtaka ya Wakalidayo juu ya rafiki zake Danieli. Rafiki zake Danieli. Na msomaji wetu anaweza kusoma. Tunaenda tu, turudi nyuma. Sawa.
Basi baadhi ya Wakaldayo wakakaribia, wakaleta mashtaka juu ya Wayahudi. Wakajibu wakamwambia Mfalme Nebukadneza, e mfalme uishi milele.
Mfalme uishi milele.
Wewe e mfalme uliotoa amri ya kwamba kila mtu atakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, ni lazima aanguke na kuiabudu ile sanamu ya dhahabu. Na kila mtu asiyeanguka na kuabudu atatupwa katika tanuru ya moto uwakao.
Sawa.
Wapo Wayahudi kadha wa kadha
Wapo hapa kwetu Wayahudi.
uliowaweka juu ya mambo ya wilaya ya Babeli, yaani Shadraki na Meshaki na Abednego.
Shadrach, Meshach, Abednego, Danieli hayupo.
Watu hawa, e mfalme, hawakukujali wewe, hawakuitumikia miungu yako wala kuiabudu ile sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Basi Nebukadneza akatoa amri kwa hasira na ghadhabu, waletwe hao Shadraki na Meshaki na Abednego. Basi wakawaleta watu hao mbele ya mfalme. Mwisho wa 13.
Amen. Mwisho 10 na ngapi?
13.
Asante sana. Hapa maandiko yanazungumza, anakupa ushuhuda kwamba ilipokuwa katika taifa hilo au huko kwa Bwana Nebukadneza na serikali yake, alikuwa ametengeneza hiyo mbinu ya kutengeneza hiyo sanamu. Na baada ya kumtengeneza huyo sanamu, waliweza watu kuendelea kuabudu. Lakini ilipofika katika harakati hizo za kuabudu, hawa rafiki zake Danieli wao hawakuanguka na kusujudu. Alafu Wakalidayo wakawaona kwamba Wayahudi ndio wana wa Israeli, si ndio? Alafu kumbuke wale watu walikuwa ni watu wa imani, walikuwa na wanamwabudu Mungu aliye hai, na kule walikokuwa wapo huko hawakuwepo Mungu aliye hai, wanaabudu vyovyote. Sasa wenyewe hawakufanyaje? Hawakusujudu. Kwa hiyo wapeleke mashtaka kwa mfalme.
Mfalme aliposikia, Biblia inazungumza, alikasirika sana, hasira ikapanda, akasema watafutwe hao waletwe hapa. Wakatafutwa wakaletwa. Walipotafutwa na kuletwa, kuna jambo lilitokea pale, mstari wa 14 15, andika: Shadraka, Meshaki na Abednego mbele za Nebukadneza. Mstari wa 14 15 ukisoma utakuta hapo walipoletwa mbele za Nebukadneza ilikuweje? Waliambiwa nini? Shadraka, Meshaki na Abednego mbele ya Nebukadneza, mstari wa 14 15. Karibu usome tu Mungu.
Nebukadneza akajibu akawaambia, enyi Shadraka na Meshaki na Abednego, je, ni kwa makusudi hata hamkumtumikia Mungu wangu
Hivi ni kwa makusudi, mfalme anahoji mbele yake. Hivi ni kwa makusudi hamkutumikia sanamu yangu?
wala kuisujudia sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha?
Hii sanamu ni ya gharama ya dhahabu nimeisimamisha.
Basi sasa kama mkiwa tayari, wakati mtakaposikia sauti ya panda,
Nawaomba kama mtakuwa tayari, mara kesho utapigwa tena filimbi na mbiu na nini, kama mtakuwa tayari kusujudie.
filimbi, kinubi na zeze na santuri na zumari na namna zote za ngoma, kuanguka na kuisujudu sanamu niliyoisimamisha, ni vema. Bali msipoisujudu mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru iwakayo moto. Naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa ninyi na mikono yangu?
Ili kukubaliana. Hebu sema hivi, kujaribiwa ili kukubaliana. Sema tena, kujaribiwa ili kukubaliana. Inaeleweka Kiswahili? Ilikuwa ni kujaribiwa ili kukufanyaje? Kukubaliana. Sema kesho kama mtaona, ina maana walikuwa wanawajaribu ili wahame katika Mungu aliye naye, wakubaliane na wao wanavyotaka. Kujaribiwa ili kukubaliana. Na hii sanamu pale tu hatukufafanua. Ngoja nifafanue hapo. Sasa kama mtaona vyema mtafanya mkakuabudu kabisa. Sanamu hii pale imeandikwa zira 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 zira. Sasa tukisema zira zira wakati mwingine utapata shida kuelewa. Andika sasa hivi, sanamu ilikuwa na urefu wa mita 27. Urefu wa mita 27. Jamani, haya mabati yaliyopigwa hapa, ilo hapo ukileta hapo lina mita 3. Ili iliyoungwa jezake kuja hapo kwenye king post mita 3. Zimekuwa ngapi? 6 eh? Ukitoa hapa kuja pale paunganikia mita 3, zimekuwa ngapi? 9 eh? Ukipeleka kule 9 jumlisha 3 10 na ngapi? 12. Sasa mpaka zifike 20 na ngapi? Na 7 meters. Hebu jaribu kufikiri. Hili kanisa hili ukilihesabu kuanzia huku nje huku kwenye kona hii mpaka pale lina mita 25. Mnaeleweka? Urefu wa kanisa hili tuseme ni urefu, ukipiga hatua hapa zilizoshiba mpaka pale mwisho hapa kuna mita 25. Sasa hili ndio ligeuze ulielekeze juu. Alafu 25 kwenye 27 bado ngapi? 2 eh? Sasa kwa mfano hili kanisa lingegeuka lielekee hivi. Kama tu ukipanda hapo juu huko, wakikupakia kule juu, wakuweke hapo juu ya hili, unasema Mungu wangu, huku nitarudi salama. Yule kijana alikuwa anaweka tai hapa, alisema mzee, yani hapa anapita kimungu Mungu. Sasa hili ndio ligeuke huku kuwe bottom iwe shina huku, alafu kule iwe kilele kule likae hivi, alafu ongeze mita 2 zingine, mkono hapa mpaka hapa, urudie hapa kuja hapa. Sasa uongeze, ina maana lilikuwa sanamu kubwa. Huo urefu, upana wake lilikuwa lina mita 2.7. Mita 2.7. Huo upana, jaribu kuona hiyo lilikuwa dudu kweli. Unafikiri inatengenezwa na serikali alafu mpaka mawaziri waje wazindue, nafikiri kitu cha ovyo ovyo. Si unakumbuka akikuta mradi haujajengwa kwenye viwango wanaachaga kuzindua, si ndio? Lilikuwa duwasha, lilikuwa dudu kubwa, upana wake mita 2.7, urefu mita 27. Jaribu kupiga picha. Ni kama mnara fulani hivi. Kwa hiyo watu watakiwa wapige magoti pale. Sasa mkiona mimi leo kama vile sina ugomvi na ninyi, lakini nawakumbusha tu kwamba ukiwa tayari kesho au kesho kutwa wakipiga zile ngoma na nini, kuinama kumsujudia ni vizuri, lakini kama mtafanya hivi, mtaangamia. Bwana asifiwe sana. Angalia sasa ule mstari unaofuata, mstari ule wa 16 mpaka 18, andika majibu ya Shadraki, Meshaki na Abednego. Majibu aliyoyatoa ndio vitu ambavyo unatakiwa ujue, kumbe wenzetu watu wa imani walifanyaje? Majibu aliyotoa, majibu ya Meshaki, Shadraki na Abednego kuwa Mungu atawaokoa na hawataabudu miungu. Umeona hiyo sentensi? Sasa ni nani Mungu huyo atakayewaokoa? Lakini wakajibu wakasema hivi, Mungu atatuokoa na hatutaabudu miungu. Hii ni vitu vya kujifunza vizuri. Leo kuna ushawishi mwingi. Ushawishi mwingi sana leo, kuna ushawishi mwingi sana. Kuna ushawishi mwingi sana. Kuna ushawishi mwingi sana, mwingi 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 mwingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ushawishi mwingi. Wakajibuje eti hapo? Wakajibuje? Walijibuje hapo? Ngoja wasome.
Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia
Meshaki, Shadraki, Abednego akajibu akamwambia
Mfalme, ee Nebukadneza, hamna haja kukujibu katika neno hili.
Mfalme Nebukadneza, hatuna mjadala sana kwenye mambo haya.
Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme.
Sawa.
Bali kama si hivyo, ujue, e mfalme, ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha.
Sawa. Sikia hii. Wakasema sisi Bwana hatuna mjadala mwingi mfalme. Tunakujua wewe ni mfalme. Lakini sisi tunaamini kwamba Mungu atatuokoa. Mungu tunayemtumikia. Na tunatamka tu mbele yako kwa heshima kwamba sisi hatuko tayari kuabudu miungu yako. Bwana asifiwe sana. Unajifunza nini hapa? Unajifunza nini? Hebu jaribu kufikiria. So huo ndio hali ya mtu wa kiroho. Tena hapa unajua alikuwa kwa mfalme. Wengine yani wanashindwa kusimama na Mungu hata sio kwa mfalme. Wengine yani kwenye mtu wa kawaida kabisa huko mtaani. Wengine kwenye koo yenu ndogo tu kabisa ina watu wa kuhesabika. Wamesimamisha jambo, huna hata ujasiri wa kusema jamani, nyinyi kama mnaendelea na hili endeleeni, mimi nisamehe, sitafanya. Unajifunza nini hapo kidogo? Wakasema sisi Bwana hatuko tayari kuabudu miungu. Sema amen. Zamani hata sisi sasa hivi tulikuwa tunaabudu miungu zamani, lakini sasa tulishaiacha. Sasa hivi tuliabudu miungu ya baba zetu. Si nishawahi kuambia hapa matambiko nyumbani. Aliyewahi kushiriki matambiko ya ukoo wa nyumbani kwao nyoshe mkono juu. Haya. Sina ulitambika. Na leo yanakuja matambiko mengine, mwambie wenzako yako matambiko mengine yatakujaribu ili kukubaliana. Yatakujaribu ili kukubaliana. Yaani hapa ni kujaribia ili kufanyaje? Kukubaliana. Wanakujaribu sio yani wanakujaribu ili ukubaliane. Unaelewa hii? Haya. Wakasema kabisa sisi. 19:23 hasira ya mfalme. No? 19:23 hasira ya mfalme ya watupa Shadraki, Meshaki na Abednego katika tanuru la moto. Yaani alipojibu eti kwamba sisi hatuko tayari kukuabudu wewe, kuabudu miungu yako, mfalme alijaa hasira mno.
Au na huyo anayekushirikisha. Sifikia akakupigia makofi aseme wewe uko vizuri sana, nimekuelewa. Hamuna. Ushukuru tu wewe huna majaribu. Bwana asifiwe sana. Una nini? Ya kujaribiwa ili kubaliane. Una. Hebu soma sasa. Tuone hasira ilikuwaje, ilikuwaje. Hebu twende chapo. 29, 23.
Mstari wa 19. Ndipo Nebukadneza akajibu, akajaa ghadhabu, na sura ya uso wake ikabadilika juu ya Shadraka na Meshaki na Abednego. Basi akatoa amri watiwe moto ile tanuru mara saba kuliko desturi yake ya kutiwa moto. Kisha akawaamuru baadhi ya watu mashujaa wa jeshi lake kuwafunga Shadraka na Meshaki,
Wanajeshi sio za fungwa fungwa, hii ilikuwa serikali.
Shadraka, Meshaki na Abednego na kuwatupa katika ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto.
Sawa. Sawa.
Basi watu hao wakafungwa hali wamevaa suruali zao na kanzu zao na joho zao na mavazi yao mengine, wakatupwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Basi kwa sababu amri ya mfalme ilikuwa ni kali na ile tanuru ilikuwa ina moto sana, mwako wa ule moto ukawaua wale watu waliowashika Shadraka na Meshaki na Abednego. Na watu hao watatu, Shadraka na Meshaki na Abednego, wakaanguka hali wamefungwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa inawaka moto.
Haya ndiyo mambo yaliyowapata hawa watu wa imani. Mfalme akakasirika, akaamuru wanajeshi, kamata hawa, funga. Wako na suruali zao hivyo hivyo, wakafungwa. Naona labda mikono na miguu wakafungwa. Halafu kwanza akaamuru tanuru itiwe moto zaidi kuliko ilivyo kawaida yake mara saba. Namba 7 hiyo inafanyaje? Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, siku 7. Lazima turudi kwenye Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Jumanne. Tupwa wakiwa wamevaa na nini? Na suruali na kanzu zao, maandiko yanasema hivyo. Lakini wale, si umewahi kuona mwali wa moto? Unaweza miali ya moto, unaweza kawasha hapa kitu. Kuna mti kule, ule mti na majani yake unapata shida. Ulikuwa unachoma takataka tu hapo. Kwa hiyo wanajeshi wa Nebukadneza waliojihusisha kumshika Daniel, wale watumishi wa rafiki zake Danieli walifanyaje? Walikufa. Unajifunza nini hapa? Kama mtu wa Mungu uliye na imani thabiti ya Yesu, akitokea mtu akawa adui kinyume na imani yako, ataisoma namba. Piga makofi kwa Yesu. Narudia, akitokea mtu akiwa kinyume na imani yako, ataisoma namba kwanza yeye. Sema amen. Alafu wewe utabaki salama. Liamini neno la Mungu ndio hivyo. Twende pale chini 24, 28, muujiza wa kuponywa Meshaki, Shadraki na Abednego. Ile mistari pale inaonyesha, yani kule ni kupona kwa muujiza. Hii 24, 28, muujiza wa kuponywa Meshaki, Shadraki na Abednego. Wametupwa wakiwa wamefungwa na suruali zao. Lakini Biblia inasemaje? Msoma ushuhuda wa Biblia unasemaje ili ujengwe na wewe katika imani yako?
Ndipo Nebukadneza akastaajabu, akainuka kwa haraka,
Yaani yeye alikuwa wa kwanza kwenda kucheki, akastaajabu, akainuka kwa haraka.
akanena akawaambia mawaziri wake, Je, hatukutupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto?
Ehe. Humu tulitupa watu watatu huku wamefungwa.
Wakajibu akamwambia mfalme, kweli e mfalme.
Sawa, mfano tulifanya hivi.
Akajibu akasema, tazama, mimi naona watu wanne nao wamefunguliwa,
Humu sasa ninaona watu wamekuwa wanne, halafu wote hamna aliyefungwa.
wanatembea katikati ya moto
Sio wamelala, wanatembea katikati ya nini jamani? Ya moto, eh?
hali hawana dhara,
Wala hawana mchubuko wa moto.
na sura yake Nne ni mfano wa mwana wa miungu.
Na yule wa nne naona kama ni mfano wa mwana wa miungu.
Kisha Nebukadreza akaukaribia mdomo wa ile tanuru
Akaenda kwenye mdomo wa tanuri pale pale.
inayokuwa imewaka moto, akasema, enyi Shadraka na Meshaki na Abednego, watumishi wa Mungu aliye juu,
Sawa. Kwanza ameanza kushika adabu na kiburi chake.
tokeni mje huku.
Tokeni mje huku.
Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakatoka katika ule moto, na maamiri na manaibu na maliwali na mawaziri waliokuwa wamekusanyika pamoja, wakawaona watu hao ya kuwa ule moto ulikuwa hauna nguvu juu ya miili yao, wala nywele za vichwa vyao hazikuteketea, wala suruali zao hazikubadilika,
Sawa. Wala suruali.
wala harufu ya moto haikuwapata hata kidogo.
Sawa.
Nebukadreza akanena akasema, na ahimidiwe Mungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego, aliyemtuma malaika wake akawaokoa watumishi wake waliomtumaini, wakaligeuza neno la mfalme na kujitoa miili yao ili wasimtumikie Mungu mwingine wala kumwabudu ila Mungu wao mwenyewe.
Sawa.
Mwisho 28.
Asante sana. Bwana asifiwe. Hivi unaona maandiko yanazungumza? Si maajabu, ni muujiza wa hali ya juu eti. Jamani, si muujiza. Kwanza watu wametupwa, wamefunga. Mavazi wanayo. We, mtoto mwingine tu alikatiza, alikuwa anachochea maharage ya mama yake. Alikatiza tu hivi gagulo huko ikashika moto. Yaani kuja kushtuka ikamuunguza huku kote. Ametibiwa hapo mission muda mrefu. Ametibiwa muda mrefu. Sasa hawa walitumbukizwa. Ishara ya kwamba Mungu hakuwa pamoja na wale walikufa mapema. Lakini hawa Biblia inasema walipotupwa mle, wakawepo mle. Kwanza moto ulikuja kufungua zile nini? Kama ni moto sasa si malaika, lakini walijikuta kama ni pingu walizokuwa wamefungwa nazo zimeachia. Halafu akaongezeka mwingine. Anasema nitakuwa pamoja na wewe. Bwana asifiwe sana. Ahadi ya Bwana Yesu anasema nitakuwa pamoja na wewe hata ukamilifu wa nini? Akachupa kwenye moto na yeye. Akaambia, wakawa wanatembea. Hivi unaweza kupiga taswira kwamba kama alikuwa anatembea alikuwa anasemaje? Moto halafu wanafanyaje? Jamani, mbona umalizie wewe jamani? Walikuwa wanafanyaje? Hebu hapa mwinuke nyie hapo. Na Irumbo basi. Nyie hapa, nyie wote wa mbele. Hebu mtembee. Tembeeni hapa hivi, yani mnapishana pishana. Na Irumbo hapo, mnapishana pishana. Huyo mwenye maua maua sana ndio mwana wa nini? Wa miungu. Wale wengine watu wa imani wa duniani hapa. Hivi hapo alikuwa anafanyaje? Wewe unafikiri? Huenda alikuwa anaimba pambio. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kwenye moto wanatembea. Hivyo unapata picha ndogo. Yaani wanatembea hivyo. Nebukadnezar akasema, ngoja niwaite mawaziri na wale wa kuweza waandamizi. Jamani, hivi pale hatukutupa watu watatu? Wasema ndio mfalme. Lakini akiwa wamefungwa, tulitupa wamefungwa. Sasa mbona naona wanne, halafu wote hawana pingu, halafu wanafanyaje? Wanatembea tembea. Bwana asifiwe. Yaani wanatembea kwa raha zao ndani ya moto wakati askari wake wamekufa. Jamani, huo ni muujiza wa kutosha. Suruali zao ziko vile vile. Nywele, hivi nywele umewahi kuona nywele inaungua? Haki ya Mungu ni shwe. Nywele, najaribu chukua kiberiti tufanye tu afu weke hivyo, sikilizie mlio wake. Yaani utasikiliza na nyinyi mlio nazo nyingi ndio kabisa. Unaweza ukashangaa umewaka mpaka hapa. Nywele zinataka moto kama plastiki, eh? Tena plastiki haiwezi, inaweza kuchelewa. Ngumu kama hiyo mpaka ianze kuwaka. Lakini nywele za mtu. Nywele za mtu. Oh. Eliza anajua naye wababua hapo ndani kwenye mashine yake, lakini naona ana size vizuri. Suruali, yani kwa maana mavazi, halafu hata harufu ya nini? Si unajua kutoka kwenye moshi, kwenye moto. Yaani kwenye kupika moshi upo unajisikiaje? Si unanukia moshi. Yaani hata sasa kunukia moshi Hata kunukia moshi. Ndio ujue kabisa kwamba kila kitu kinamwogopa Mungu wa kweli. Sema amen. Na kina salenda, pige makofi kwa Yesu. Nikasema hawa ni watumishi wa Mungu, hatuna shida. Mfalme akasema sasa hapa Meshaki na wenzako, hebu tokeni. Kisha waita kila mtu kwa jina lake. Meshaki, Abednego na nani yule mwingine? Shadraka. Hebu tokeni nje jamani. Na jamaa akafanyaje? Yakatoka. Yule wa nne vilishiana, hawezi kumuita yeye nani? Yule yani wa nne hatuandikiwi habari zake hapa. Ni Mungu yule. Yesu. Yesu ni wa ajabu, mwambie mwenzako Yesu huyu nitakuwa naye mpaka milele. Kwenye shida zako, kwenye umasikini wako, kwenye mahitaji yako, kwenye taabu, kwenye amani, shangwe, Yesu yupo. Haleluya. Na anaingilia kati, afu tajiri, ana watu wengi anaweza kuwatuma kuja kukusaidia wewe. Alishuka pale. Una imani kwamba hata wewe unalindwa na Bwana? Eh? Wengine walikuloga juzi lakini wameshangaa. Wanaona tena unaota kitambi. Kwa hiyo wanashangaa sana. Akatamka akasema kuanzia sasa hivi sasa Mungu wenu aliyowaokoa. Kwanza akaanza kushika adabu, maana alitangaza ile kwa kiburi. Yaani ile sanamu lake na wale wakuu wake wote wakaonekana akili zimekwisha. Kwa hiyo ni vizuri wewe saa hizi kama mtu wa imani, itetee imani yako, ibadilishe wengi kwa Mungu halali mzuri kabisa. Sema amen. Pige makofi kwa Yesu sasa kama uliweza. Kwa hiyo muujiza, mwambie mwenzako mimi naponywa kwa miujiza, naokolewa kwa miujiza. Mapepo yanakutafuta sana. Hivi nilikuwa na kina baba kule, nikasema kina baba wote mnatafutwa kuliko kawaida yani. Sana. Haya, ngoja tumalizie mkapumzike nyumbani. 29:30 Nebukadneza aliweka amri. Mkumbuke aliweka amri mbaya, hapa tena anaweka amri. Nebukadneza aliweka amri ya kumheshimu Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego. Ilifika mahali yule mfalme akakubali, akasema kwa kweli naweka amri tena leo, Mungu huyu wa Shadraka, Abednego, mtu akimnenea neno lolote ovu, hii kufa nafanyeje? Na afe. Aisee, njama za shetani ni nyingi, lakini Biblia inasema majaribu ya wenye haki ni mengi, lakini Bwana huwaponya na yote. Tunaelewana jamani? Hivyo utajaribiwa. Hivyo wangapi wanapata majaribu? Wangapi? Nani anasema jamani mimi mwenyewe najaribiwa? Kuna watu wengine waongo chini. Hujaribii? Haya, ngoja shusha nyewe wanangu. Yule anasema mimi sijaribiwi kwa kweli, nyoshe mkono juu. Hivi wanaosema wanajaribiwa mikono juu. Haya. Haya. Wanaosema hawajaribiwi mikono juu. Si hamna. Sasa sikia, majaribu lazima yaje kwa sababu yanakutaka ukubaliane na Ibilisi. Na peke yako huwezi. Mungu ndiye anayekutetea. Ukae kwenye maisha kwamba mimi anayenisaidia ni nani? Ni Mungu. Sema amen. Sasa hapa ikafika mahali wakatangaza kwamba huyu Mungu wa Meshaki, Shadraka, Abednego naweka amri atakuwa ni wa kuabudiwa. Yaani nisikie mtu mwingine anasema neno ovu au lolote. Hebu soma pale usikie. Nisikie mtu anasema neno lolote juu ya Mungu huyu. Taniambia.
Basi mimi naweka amri ya kuwa kila kabila ya watu na kila taifa na kila lugha watakaonena neno lolote lisilopasa juu ya huyo Mungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego
Kama atanena neno lolote lisilopasa juu ya Mungu huyu,
watakatwa vipande vipande na nyumba zao zitafanywa jaa, kwa kuwa hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa namna hii. Kisha mfalme akawakuza Shadraka na Meshaki na Abednego.
Mungu Bwana ataendelea kukubariki. Sema amen. Ataendelea kukukuza. Ndio ile anasema mtu akimtumikia nitafanyaje? Heshima hii ya Mungu inajaribu kuiona ilivyojifunua kwa kina Meshaki. Moto.
Wakati mimi nilikuwa nasikia siku moja sema moto ni kiumbe hai, usicheze na moto. Mimi na mke wangu kila siku hatujaenda kupumzika ndani bila kuzima mioto yote ndani ya nyumba. Hata misimu hatuwezi tukaacha inalala inachajiwa huko. Kuna mingine inalipuka, inaweza kalipuka usiku umelala ikakufuta wewe na wote. Moto hata kama ni mdogo kama kucha, nyumbani mwako ndani usiuache, uteketeze. Ukigeuka huu, yaani ukigeuka huo utasema tuna, yaani ni agenda au vipi rafiki yangu? Ni agenda. Moto ni kiumbe hai na hakihurumii mtu, au vipi? Utalala usiku kororo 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 kororo, umeacha jiko lina moto mdogo, huwezi kujua, wanaweza kaja hata wawanga akachukua nguo zako nyingine akaitupa pale. Hapo hapo umeweka sijui na nini na maboksi gani gani ya kwako na juu huko huko, umoto ukashika kasi, moshi ukajaa ndani ya nyumba, na moshi ukijaa mlango hafanyi nini wala dirisha. Yaani utavuta hivi unakwambia nini? Utatoa makomeo yote ya kwanza na mwisho, ukivuta hivi unakwambia unanivuta nini we, halafu utaanza na moshi unakuua kabla ya moto. Moto unakuja, inua kofia hivi hivi, bati ile kagusa tu pale kidogo, sha. Yaani kule kugusa tu mkono hii kabasti, kuchanika, kufumuka, mikono ikafumuka, pa pa, ikapasuliwa, ikaja hii miguu ikapasuliwa. Unaelewa kupasuka? Sio kuungua moto hivi yaani vinapasuka. Alafu akawa nilikuwa nampigia simu ananiambia nikaona giza nene. Kwa hiyo pale pale alianza kutoka kule anabilingita kama huko kwenye pale. Anabilingita bila habari. Akaja anabilingita anabilingita mpaka pale akapiga chini. Ameokoka huyo kijana yule, ameokoka. Hivi tunavyozungumza ni mzima. Jaribu kuangalia huo moto wa umeme unavyopasua, usipasue hata maini. Lakini huo wacha tu moto kubiringita kutoka hapo kwenye King Post. Alibiringita pa kule kulikuwa kuna vitu vikali viko chini. Lakini alikuja kutua pale. Yuko hospitali ametibiwa, amerudi. Juzi hapa alikuja hapa kwenye kibanda cha Agape mmoja akasema, mchungaji alikuja hapa ulioni kutafuta mayai ili awe anakula yule ndugu yetu arudishe nani. Yupo. Kuna madonda yasiyozungumzika humu. Kuna madonda hizi Jumapili zote hizi tumeenda, huwa anapenda kwa na shamra shamra pale, hayupo. Ana madonda yasiyo moto. Lakini ashukuriwe Mungu. Huwa haukopeshi. Yaani ule alitakiwa abaki pale pale. Yaani alitakiwa abaki? Lakini uone Mungu alivyomsaidia. Akatunza uhai wake, mwili ukachanwa chanwa, ukabasti basti pa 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 pa. Sekunde. Hata kule kuanguka hakupigiza kichwa wala hakuvunja mfupa. Bwana alimsaidia. Amen. Yupo anaongea mpaka sasa, yuko, lakini bado anauguza yale madonda, na yale madonda ni ya moto. Madonda ya moto hayaponagi ovyo. Unaweza kuungua alafu kashangaa limeendelea siku zote. Acha hii inamwagiwa na amri kama za Nebukadneza. Ufunuo 13 ile niliyokuambia 1 mpaka 8. Huyu si alikuwa wa siku zile, huyu wa kwetu tunayemsubiri. Mpinga Kristo atakuja na amri kama za Nebukadneza. Ufunuo 13:1 hadi 18. Atakuwa dikteta mkubwa kwenye ulimwengu huu. Yaani dikteta kweli kweli anayekuja huyu. Hii ni kama tunaweza kusema ni mfano typology ya huyu. Huyu akija kusoma pale, watu watalazimishwa kuabudu tena kitu kisicho Mungu. Ufunuo 13:1 hadi 18. Si nafikiri umepata picha. Ukompare pale, ulinganishe. Yaani habari tuliyojifunza hii imetabiriwa tena kule. Ile tunaisubiri. Dunia inasubiri dikteta wa kutosha ambaye atawagonga watu namba 660 na ngapi? Na sita. Hakuna kununua, Hakuna kuuza. Hakuna sala ambayo tutaabudu sisi pale. Tutatakiwa tuabudu Mungu mmoja tu atakayekuwepo amesimama, ametangazwa kipindi hicho. Kwa hiyo udikteta ule wa Nebukadneza unakuja mbele, umetabiriwa katika Ufunuo sura ya kwanza. Unaenda ukasome utaona. Uwe unaenda kusoma basi ukasome. Hiyo sio ilipita, hiyo Nebukadneza ilipita. Hii sasa inakuja. Amen. Kwa hiyo sasa si ndio hiyo unakuta hivi watu watahojiwa. Kanisa ninyi mtakuwa mmenyakuliwa. Lakini wengine wanaofanyaga mzaha, anaokoka leo, mwezi unakuja haokoki. Akinyakuliwa si anabaki. Akibaki atajiuliza, kwa nini nilikuwa nafanya ujinga hivi na wakati Yesu yumo? Sasa mpiga Kristo akitangaza amri zake, ndio wale watakaojiokoa na damu sawa wenyewe. Maana hata wataanza hivi, maisha yangu nilikuwa nimeokoka. Nilijifunza Mungu akupigiwa magoti ni Mungu. Huyu ni atakata, lakini kiboko na mateso yatakuwa makubwa sana kwake mpaka afe. Ni wachache mno. Mwelewe hivyo, ni wachache mno watakao. Kama leo tu mtu mwingine anakosa nyanya za kupikia, anamwacha Yesu. Siku hizo hununui dukani, huuzi sokoni, chochote. Mpaka ukubali namba 666. Na sasa ndio hivi tunahubiri. Ukweli huo utakuwa moyoni. Watu ndio hapo, lakini watateswa watu sana. Ni katili huyu, hata Nebukadneza haoni anayekuja. Bwana sifiwe sana. Hilo ni jambo la kujifunza hapo. Lakini mbili, uwe na uhakika na Mungu unayemwamini. Hili ni jambo la kujifunza. Tuwe na uhakika na Mungu tunayemwamini. Yatakuja mambo, simama, mthibitishe Mungu. Uwe na uhakika na Mungu unayemwamini. Yaani wewe mwenyewe uwe na uhakika. Hawa Meshaki na Shadraka walikuwa na uhakika na Mungu anayemwamini. Mpaka akasema sisi Bwana Mfalme hatuhitaji wokovu mwingineo. Sisi tunajua Mungu wetu tutamtumikia atatuokoa. Na wewe simama uwe na uhakika. Inatia aibu alafu inakwaza. Alafu inafanya Yesu anatukanwa. Kama utakutana na jaribu la kujaribiwa ili kukubaliana, na wakati unaona hili linalokuja linalokubaliana halipendezi Mungu, wewe unakubaliana, unafanya injili ya Yesu inafariki. Mungu hatapata utukufu. Mwambie mwenzako uwe na uhakika na Mungu unayemwamini na kumtumikia. Bwana sifiwe. Jambo jingine, Mungu wetu anaokoa na kuponya kwa muujiza. Elewa kama Mungu wetu anaokoa na kuponya. Yaani ulishtuka, kama Mungu anaokoa na kuponya kwa muujiza. Yule kijana asiye ameponywa. Mimi niliwahi kushuhudia hapo. Hizo tu waya zinazo support nguzo isiyumbe. Waya tu zile zinazo support nguzo isiyumbe, kama hiyo iliyoko kwenye mabanda haya. Mtoto mwingine ametumwa maharage na mama yake, kakimbia kaja kununua hapa hapa Msalato siku ya Jumamosi fulani. Akanunua akapeleka nyumbani, akaenda bandika bandika, katoto kale kakabandika. Kaliko bandika, kakatoka tena kule kakakimbia. Kakaja hapa maeneo ya stendi. Kakaenda mbele kama hapa kuna duka, alafu hapo nguzo, support ya nguzo ile chuma iko. Kumbe ile chuma kule imejisugua, imeenda imegusa ule waya wa moto. Kajulie wapi kako na mwenzake. Kakaenda kutouch tu hivi kushika. Pale pale kakapiga rwangi. Ya mwenzake naye akaona mwenzake anapiga rwangi anataka kushika. Wote wakang'ang'ania second fulani. Huyu mtu mwingine alikuwa amekaa hapa dukani, akatoka na bench, akaenda akapiga yule mmoja. Wa pili kumshika mwenzake akaanguka. Piga na yule akadondoka. Tunaenda pale tunakuta baraza kwenye mzabarau mmoja huko pale. Viko tu vitoto. Lete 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 usafiri. Wanakimbiza Makutupora, si Makutupora, si Bajema. Makutupora, yes, jeshini pale. Kamoja kwa hiki, simama na Mungu. Bwana sifiwe sana. Tusimame na nani? Na Mungu, kama Ayubu. Kama hawa walisimama na Mungu. Anafundisha tusimame na Mungu kwa kweli. Amen. Mungu atubariki jamani. Naomba tusimame watu wa Bwana. Hongereni kwa kusikiliza ibada. Bwana awabariki sana. Tusimame, Mungu awabariki, mkasimame imara. Mkawe Shadraka sasa wa sasa ya Meshaki. Linda.
Waliosimama imara pamoja na wewe, na hata wewe Mungu ukaonekana kwa ndugu zetu. Na sasa kanisa lako liko hapa duniani, yako mambo mengi sana, mengine yamekuwepo yamepita, mengine yapo, mengine yanakuja mbele yao. Bwana wa majeshi, kwa neno lako hili Bwana, wape na wenyewe kusimama, wape kwa imara Mungu, wape kujibu sawasawa na vile walivyokuamini. Baba, wape kusimama na wewe katika majaribu kadha wa kadha. Bwana wa majeshi, asiwepo wa kushindwa kusimama Bwana, kwa sababu akisimama pamoja na wewe, we Mungu una uwezo wa kumtetea, una uwezo wa kumfanya awe salama, wala madhara yoyote asimpate, katika jina la Yesu Kristo. Bwana, asante kwa kanisa lako. Bwana, asante kwa neno lako. Bwana, asante kwa wote ambao wamefika tena jioni hii. Maneno yako haya Bwana yakae maarifa katika maisha ya kila mmoja, katika jina la Yesu tunaomba na kukurudishia utukufu. Amen.